Sasa nini faida za kutumia mfumo wa crowdfunding? Ziko faida nyingi na faida zinaweza zikagawanyika katika makundi mawili. Kundi la mwekezaji ambaye anawekeza kupitia mfumo huu, lakini kundi pia la mjasiriamali au mwenye biashara anayepata mtaji kupitia mfumo huu. Kwa upande wa mjasiriamali au mtu mwenye biashara, ziko faida kubwa tatu. Moja, faida ya kwanza of course ni kupata mtaji wenyewe ambao unauhitaji kwa ajili ya kukuza biashara yako. Lakini pili, kutumia mfumo wa crowdfunding kwa sababu unapata mtaji kutoka kwa watu wengi, unaweza kwa watu 200, unaweza kwa watu 300, na kama watu wote hawa wamekuamini na kukupa pesa, inaweza kawa pia ni ishara kwamba lile wazo la biashara yako ni zuri, yani tunaita idea validation. Na kitu cha tatu, inawezekana kabisa kwamba wale watu ambao wamewekeza kwako wewe mwanzo kwa sababu wanakuamini na wameipenda ile bidhaa au ile huduma unataka kutoa wewe, wanaweza pia wakawa ni wateja wako wa mwanzo kabisa wa ile biashara yako. Lakini kwa upande wa mwekezaji pia ziko faida kama tatu. Faida ya kwanza ambayo ni kubwa pia ni kumsaidia mwekezaji kutawanyisha ule uwekezaji wake, tunaita portfolio diversification, kwa sababu mara nyingi tunaweka pesa zetu kwenye kununua hisa, labda kununua hati fungani, lakini kuwekeza kwenye biashara ya mtu mwingine na kupata hisa ni moja ya njia ambazo zitakusaidia wewe kupata kipato cha muda mrefu, lakini pia kudiversify ile portfolio yako. Njia ya pili au faida ya pili ambayo anapata mwekezaji pia ni kupata kitu tunachoita uhuru wa fedha, financial freedom, kwa sababu unapowekeza maanake kipato chako kinakuwa pasipo kuingiliana na shughuli yako ya kila siku. Kama umeajiriwa ukaweka pembeni 100,000, 200,000, 300,000 ukaziwekeza kwa njia ya crowdfunding, maanake itakuwa ni kile kipato chako tunaita passive income unakipata huko wakati unaendelea wewe kupata faida yako ya mshahara wako au faida kwenye biashara yako kila siku. Lakini faida ya tatu na ya mwisho kwa mwekezaji pia inakuwa ndo njia yako au ndo mlango wako wewe wa kuanza kuwa mwekezaji mkubwa. Kwa sababu kwenye masuala ya kuwekeza kwenye biashara kama mwekezaji binafsi huwa inaanzia katika level tunaita angel investor, alafu unaenda kuwa venture capitalist na kuwa mwekezaji mkubwa zaidi. Sasa hatua ya mwanzo kabisa kupitia crowdfunding, mfumo unatumika ni huo huo, jinsi ya kutambua makampuni, jinsi ya kutambua zile hali hatarishi kwa maana ya riski na jinsi ya kupata ile faida. Ukiweza kuanza na kiasi kidogo, itakufunza wewe kuwa mwekezaji mkubwa na baadaye ukaweza kuwekeza kiasi kikubwa kwa makampuni makubwa na ukawa mwekezaji mkubwa ambayo itakupa faida kubwa baadaye katika uwezo wako wa kifedha.